Ah, safi safi bwana.
Kwema kabisa.
Ah, kwema.
Leo ni pole, hongera.
Hongera, lakini hapo nipe kwa sababu mkeka wangu umechanika.
Kaka.
Umechanika mkeka wangu.
Leo mechi umeangalia, umeitazamaje? Yani kwa maana ukiangalia Simba ilivyocheza siku ya leo.
Yaani Simba imecheza vizuri, lakini sasa hakunifurahisha sana kwa sababu mimi nilibeti. Katika kubeti kwangu nikategemea kwamba niliweka goli tatu, nikajua zitapatikana kwa sababu leo hawa kwa kifupi kama kocha toka kipindi cha kwanza angeweka mziki wake wote. Hawa ilikuwa 7 8, lakini kocha mwenyewe wameidharau mechi mapema. Leo mabala yake ndio limekuja kama hivi, unakuja kufanya sabu ikaa tena haieleweki. Ndio hivyo tena, lakini tunashukuru kwamba Simba tumepita. Na hii hapa Simba hii hapa. Ita kaka tutakutana tena finali.
Ndio timu pekee ambayo imepita lakini hamjapata bao kwenye mechi ya pili. Mtani wenu kati ya 2, Azam kati ya 7, Singida kati ya 3.
Ni kweli ndio maana nikakwambia hivi, ni mechi hii hapa. Sasa sisi Simba tuendagi kinyoke hivi. Yaani kwenye makundi miaka yote tunakwenda tuko huku tunatoka huku kuna furaha. Leo kweli kutoka sare huku hatujafurahi sana, lakini haina shida. Mimi mkeka wangu umechanika.
Wewe unalia na mkeka tu.
Rafiki yangu ilikuwa nimeweka laki, sasa nafikiri laki nimeweka laki yangu ishaondoka.
Ah, wewe uliwekea Simba mkeka wa 100,000.
Nimeweka laki moja kwamba Simba anashinda tena goli tatu.
Haya.
Ilikuwa hela nipate nzuri tu saizi. Saizi kwa na furahi saizi. Lakini ndo ameniangusha.
Amekuangusha. Kuna nini cha kumwambia kocha? Mnaelekea kwenye mechi tatu ngumu za ligi kuu ya NBC. Yupo TRA 30 tarehe 2, yupo Azam FC, JKT pia anakuja huko mbeleni.
Kwa hiyo hapa kocha, huyu kocha ni mkubwa, kocha mzuri. Mimi katika hizo kwenye ligi huku mimi sasa na wote ndio tunapiga. Yaani safari hii hapa hatuachi kombe lolote.
Msimu wa mwachi chochote?
Hatuachi kombe lolote. Tutachukua ila nyumbani tunabeba, sijui ile FA tunachukua hata klabu bingwa hii.
Ile Singida, Yanga na Azam umewaona?
Wote wale hamna timu mle. Kaka video hamna timu mle. Hamna timu mle. Hamna timu kaka Sasa mwananchi timu hiyo si ya kuungaunga ile.
Mwananchi.
Jana yenyewe afikiri bila refa sasa tuko ambaki nyumbani wale. Jana wamesaidiwa na refa kwa sababu ni goli halali kabisa, refa akakataa. Wale wamesaidiwa na refa tu.
Bana baba, asante sana.
Haina shaka.
Haya.
Ah, safi safi bwana.
Kwema kabisa.
Ah, kwema.
Leo ni pole, hongera.
Hongera, lakini hapo nipe kwa sababu mkeka wangu umechanika.
Kaka.
Umechanika mkeka wangu.
Leo mechi umeangalia, umeitazamaje? Yani kwa maana ukiangalia Simba ilivyocheza siku ya leo.
Yaani Simba imecheza vizuri, lakini sasa hakunifurahisha sana kwa sababu mimi nilibeti. Katika kubeti kwangu nikategemea kwamba niliweka goli tatu, nikajua zitapatikana kwa sababu leo hawa kwa kifupi kama kocha toka kipindi cha kwanza angeweka mziki wake wote. Hawa ilikuwa 7 8, lakini kocha mwenyewe wameidharau mechi mapema. Leo mabala yake ndio limekuja kama hivi, unakuja kufanya sabu ikaa tena haieleweki. Ndio hivyo tena, lakini tunashukuru kwamba Simba tumepita. Na hii hapa Simba hii hapa. Ita kaka tutakutana tena finali.
Ndio timu pekee ambayo imepita lakini hamjapata bao kwenye mechi ya pili. Mtani wenu kati ya 2, Azam kati ya 7, Singida kati ya 3.
Ni kweli ndio maana nikakwambia hivi, ni mechi hii hapa. Sasa sisi Simba tuendagi kinyoke hivi. Yaani kwenye makundi miaka yote tunakwenda tuko huku tunatoka huku kuna furaha. Leo kweli kutoka sare huku hatujafurahi sana, lakini haina shida. Mimi mkeka wangu umechanika.
Wewe unalia na mkeka tu.
Rafiki yangu ilikuwa nimeweka laki, sasa nafikiri laki nimeweka laki yangu ishaondoka.
Ah, wewe uliwekea Simba mkeka wa 100,000.
Nimeweka laki moja kwamba Simba anashinda tena goli tatu.
Haya.
Ilikuwa hela nipate nzuri tu saizi. Saizi kwa na furahi saizi. Lakini ndo ameniangusha.
Amekuangusha. Kuna nini cha kumwambia kocha? Mnaelekea kwenye mechi tatu ngumu za ligi kuu ya NBC. Yupo TRA 30 tarehe 2, yupo Azam FC, JKT pia anakuja huko mbeleni.
Kwa hiyo hapa kocha, huyu kocha ni mkubwa, kocha mzuri. Mimi katika hizo kwenye ligi huku mimi sasa na wote ndio tunapiga. Yaani safari hii hapa hatuachi kombe lolote.
Msimu wa mwachi chochote?
Hatuachi kombe lolote. Tutachukua ila nyumbani tunabeba, sijui ile FA tunachukua hata klabu bingwa hii.
Ile Singida, Yanga na Azam umewaona?
Wote wale hamna timu mle. Kaka video hamna timu mle. Hamna timu mle. Hamna timu kaka Sasa mwananchi timu hiyo si ya kuungaunga ile.
Mwananchi.
Jana yenyewe afikiri bila refa sasa tuko ambaki nyumbani wale. Jana wamesaidiwa na refa kwa sababu ni goli halali kabisa, refa akakataa. Wale wamesaidiwa na refa tu.
Bana baba, asante sana.
Haina shaka.
Haya.